24. Malipo tayari. Ingiza namba ya siri. Nimeingiza. Umeona andika message umelipa Young Africans hiyo hiyo namba hiyo hapo. Sasa nampigia. Unajua kiukweli tukiwa wa kweli baba anauma jamani. Baba ateseke kutafuta hela tukiwa wadogo na aje ateseke na timu ukubwani, sio jambo zuri. Baba yangu ananiuma kweli kweli. Sio kama nafurahia pale na mpost, lakini ananiumiza. Mzee wangu anazeeka, simu inaita hapa. Mvi haziwezi kuwa vile kijana handsome kabisa anaanza kuzeeshwa. Mzee Shaban Kamwe, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ah, mbona unafurahi?
Ah, ah,
Bana mimi nakupigia simu mzee wangu. Kwanza kiukweli jana nimeangalia mahojiano yako pale.
ndio,
Niko na kwenye press hapa na waandishi, nimeangalia mahojiano yako jana mzee wangu.
ndio,
Nisiwe mnafiki. Mzee wangu umeanza kuchakaa. Yaani unazeeka kwa kasi kweli kweli. Mara ya mwisho nimekuacha mzee ulikuwa handsome. Sasa hivi mvi zimekuwa nyingi kweli kweli kichwani.
Ni kweli.
Ni kweli eh? Pole sana bwana. Sasa mimi kama mtoto wako mzee wangu sipendi unavyoteseka.
Ndio. Eh,
Leo Yanga hapa tumezindua tofali la ubingwa. Kila mwanachama Yanga alipie shilingi 24,000 kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa.
eh,
Sasa kama mtoto nimejiongeza,
eh,
nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako huko. Utaiangalia hapo.
eh,
Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu. Ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu.
eh.
Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi. Ili mzee wangu sasa urudi kwenye ujana. Mama atakukimbia unajua kwa mchongo huu.
Mwanangu, nikwambie kitu,
Niambie mzee.
niko tayari kufa kuliko kuisaliti Simba.
Yaani upo tayari kufa kuliko kuja Yanga?
Simba nikavaa jezi ya Yanga, ni heri nife
Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga?
kuliko kuwa Yanga.
Haya, kama ni hivyo ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini, kila mtu ajue kipata chake vipi.
Ndio.
Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia bana, tufanye kama umetuchangia tu Yanga.
Nitapambana mpaka tuhakikisha tutakuwa sawa tu.
Utapambana mpaka mtachukua ubingwa.
Ah, tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa. Hapa
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uongozi ambao umekuwepo ambao mnaufahamu nje ndani.
tunaofahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa.
Eh, uongozi uliokuwa Simba ni eh, eh,
Kwa nini msitengeneze kama shindano kama Msimbazi Cup?
eh.
Mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale. Anakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnainua kombe. Mnaonaje ili wazo?
Ah, hilo wazo watalifanya viongozi ambao wana vinasaba vya Yanga, lakini mimi ikiwa kama mpenzi wa Simba siwezi kushiriki kitu kama hicho.
Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.
Haya bwana.
Haya. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Unasema yeye bora afe. Na anateseka. Ah. Mimi nimwambia mzee wangu, tunapoelekea sasa hivi hakuna rangi utaacha kuona. Sasa hivi wanaanza kulia tu na viongozi, yo, sijui Simba kuna viongozi wa Yanga wanaongoza Simba. Tangu lini? Wakubali tu kwamba sisi kuna hatua tumeipiga. Kwa hiyo ndugu